Nilikusikiliza kwenye hotuba yako kwenye kipindi ukielezea habari ya ushirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushirika umeleta katika tija katika maeneo yetu kuwa na ubora wa pamba ambao ni mzuri, na tunahangaika sasa, ninavyoona kadri tunavyokwenda tunaweza tukaanza kupata premium ambayo ilikuwa imepotea kama senti 3 na kuendelea kwa ubora tunaoendelea nao. Lakini changamoto iliyopo, lazima ushirika muendelee kuimarisha, sio maneno ya kukutana kusema tumekubaliana, hapana. Na Mheshimiwa Waziri, ni kushauri, mwaka jana tuliingia kwenye ushirika na wengine tulikuwa na wasiwasi nao, lakini tunaanza kuona inakokwenda, lakini bado kuna vitu vinakuwa vinaongezeka kila mwaka. Ningeshauri serikali tuwe na mfumo tunaoanza nao wa kwanza, tunapata na majibu yake. Sio leo tukianza mwaka baada ya miezi 3 unasema wakulima wote wafungue akaunti, baada ya miezi 2 unakuja na ajenda nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba jambo hili tuwape muda watu, tusiwe tu tukijaribia hili tunakuja na jingine, linatutia mashakani na tunaleta wasiwasi kwa watu wetu. Na ieleweke kwamba mabenki tulionayo haya yana uwezo mchache kuwafikia wananchi vijijini. Tulikuwa na benki ya NBC ikabadilishwa kuwa NMB, kwa maana ya Labo Benki ndio watakuwa washughulikiaji wakaja kusaidia wakulima wetu, lakini mwenyekiti, maeneo mbalimbali na wilaya zingine zilizoko humu ndani hazina benki za hizo NMB. Kwa hiyo utapataje kupeleka fedha kijijini zaidi ya makampuni labda 10, alafu waingize kwenye akaunti, alafu yule mwananchi atoke kilomita 150 kwenda benki? Mtaona hata walimu wanapoipata ile adha ya kwenye hela zao kwenye mabenki. Kwa hiyo utakuwa na changamoto nyingine ambayo sio rafiki kwa wakulima na kutuletea maswali yasiyokuwa na maana. Naiomba sana serikali mifumo hii iendelee kusimamiwa vizuri, lakini tusimamie kupata viongozi wa ushirika wenye weledi na wenye uchungu na watu. Yako malalamiko, Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya wahasibu waliochaguliwa fedha wanazolipwa hazitoshi. Mtu hawezi kulipwa shilingi 80,000 na huku anasimamia mamilioni ya watu. Maana yake ni kwamba, maana yake unakaribisha wizi mwingine kwenye ushirika huo husika. Kwa hiyo ningeomba hao watu wanaosimamia fedha wapewe fedha zinazohitaji, wapewe angalau posho kubwa inayoweza kulindana na hadhi yao kama wasimamizi wa fedha za umma au za wafanyabiashara. Itatusaidia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuliko mtu anashinda njaa, analipwa 80,000 mshahara na huko anapokea mamilioni ya fedha. Unatengeneza ushawishi moja kwa moja kuibiwa fedha hizo, na matokeo yake tunaanza kusema ushirika haufai. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze mwenyekiti wa tume ya ushirika kaka yangu Titus Mlegea Kamani kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya. Sasa aendelee zaidi kule chini kuhakikisha anasimamiwa vizuri. Lakini niwapongeze sana bodi ya pamba. Nimpongeze Dr. Kabisa, alipata stafu lakini amerudi na pamba sasa imeanza kuongezeka.